Ah, mke wangu mwenye kichwa kikubwa, ninavyokupenda na hichi kichwa. He. Sasa bana, leo namshukuru Mungu. Kidogo nimetembeza maji na nikapeka maji kwa ule bosi yule. Nimemaliza alichoniambia sasa kesho. Sawa? Kesho niende mida ya saa 4 au saa 5 kwake. Akasema unasema anataka nipeleke. Sasa alipokuwa anaongea vile nahisi kama kuna nuru inakuja, maana aliniuliza hii kazi unaipenda kweli?
Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah, yeah. Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah.
Karibuni, karibuni. Ah. Yeah, yeah, yeah. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yeah, yeah, yeah. Ai. Tell us, tell us, tell us.
Je, mjomba, nadhani kama unavyojua mimi bila wewe mpaka leo ningekuwa maskini wa kutupwa, lakini umenifanya mpaka ninaheshimika mtaani. Kiukweli kipato nilichokuwa nacho nimeona haina budi kuwa na siri. Lakini pia mjomba, huyu ni rafiki yangu, lakini rafiki yangu huyu anaishi maisha ya shida sana, yani mpaka auze maji ndo ale, na unavyojua maji huku mtaani imekuwa ni shida sana mjomba wangu. Nikaona kwa sababu mjomba wangu ni mganga na mimi umenisaidia, naomba msaidie huyu kijana kwa heshima, mjomba wangu.
Ai. Ai. Ah, huyu nitamsaidia kwa sababu huyu ni mjomba wangu na nitamsaidia. Ai. Cheche kule. We, nikisema uitikie cheche kule.
Cheche
Cheche kuvisa.
Cheche kubisa.
Kuvisa langa.
Kubisa langa.
Langa tu langa.
Langa tu langa.
Ai. Ah. Ah, mmemaliza. Ah. Timamu, karibuni sana.
Asante. Kama ndugu yangu alivyosema hapo, mimi nilikuwa na shida
Ndio.
kupata maji kwa sababu kazi yangu mimi ni kuuza maji, sometimes naweza nikapata riziki, sometimes nisipate.
Timamu.
So mganga alikuwa anaomba unisaidie kwa hiyo.
Timamu. Mimi nitawasaidia kwa sababu wewe ni mjomba wangu, lakini nitakuacha uende leo ukashauriane na mkeo, sawa? Kesho uweze kurudi, sawa? Haya, mnaweza kwenda.
Mbali kutangaza neno. Na kila sehemu ambayo ninahisi hii sehemu nikipita kuna shida, basi ni lazima shida hiyo niitatue. Na ninaona dhahiri kabisa kwamba wewe una matatizo ambayo mimi binafsi natakiwa niyasevu kwako. Nikufanyie maombi. Una shida kubwa sana ambayo mimi naiona.
Sasa hivi
Sasa hizi haziwezi kuwa nzuri kwa sababu ninataka nitoe huyo shetani ambaye yuko ndani yako, huyo shetani ambaye anakusumbua wewe kila muda. Ninamuona na ninamuona kabisa hapo atulii, kwa sababu mtumishi, mtu ambaye nimepewa baraka zote za kuombea watu nimefika, ndio maana atulii. Kila nyumba ambayo ina shida huko ni tayari nimekwisha kuiombea na matatizo yamekwisha. Umebaki wewe tu
ndio mwenye shida, mwenye shetani ndani.
kabisa. Ninachotaka mimi ni kuombee kitu ambacho kinakusumbua. Kwanza nataka nijue kama uko peke yako. Siwezi kuombea watu wengi. Leo ninaombea mmoja baada ya mmoja.
Hivi kaka, umepita nyumba ngapi zenye shida mpaka umeniona mimi ndo mwenye shida eh? Mimi na shetani? Kwa unavyoniona mimi na shetani? Hivi unavyoniona mimi na shetani?
Unajua kila
Hivi unavyoniona mimi na shetani? Eh? Watu wenye mashetani wajui wewe? Na shida gani mimi kama choo kama hivyo mwenyewe nimetoka chooni, nimetoka kumaliza shida zangu zote chooni. Na hapa natoka nakutana na wewe. Mwana kondoo sijui mwana nani sijui mchungaji sijui nani, hata sikuelewi.
yaani kwa macho ya nyama uliyokuwa nayo wewe huwezi kuona ni shida gani ambayo uko nayo. Shida tunaziona sisi ambao tumepewa uwezo na Roho Mtakatifu kuzitatua hizo shida.
Hovyo wa hovyo wa hovyo wa hovyo. Kaka, nenda katafute nyumba zenye shida. Umepita watu wengi sana wenye shida ila sio mimi. Wewe vipi wewe?
Unajua, kabla sijafanya maombi nilisahau kukuuliza kabila, maana kuna makabila mengine ni magumu kama Waebrania au watu wa Yeriko.
Hebu kwenda bwana huko.
Sawa, na leo si umeepuka huu mtego.
Watu wengine sijui vipi. Kwa hiyo utanifanyaje?
Lakini iko siku kwa kweli mwana kondoo nitakubariki na kakondoo kadogo kadogo ambacho nitakuwa natembea nacho kutangaza neno.
Bwana nenda huko, kuna kondoo hapa, kondoo anamkia nyuma, muone kwanza.
Yaani iko siku utaingia
Kaungue najua mbele na nguo zako zilivyokuwa nyeusi hizo. Kaka wa hovyo wewe.
Nywele mbaya wewe, sijawahi kuona.
Shoga yangu nywele za babu hizi nimelisi.
Nywele za babu yako makubwa. Mwanamke na nywele za babu.
Gari la taka hilo, huyu naye na maji yake.
Mbona mnamtaga la taka jamani?
Wewe muone anavonuka minguo kila siku. Mwanaume mchafu ananuka ka nini?
Nyinyi kumbe mnasema watu.
Ondoka usemwe.
Kwa hata mimi hapa nikiondoka mtanisema.
Wewe udugu tunaanzaje kukusema?
Hapana. Wanawake nyinyi nawajua.
Udugu. Niambie ulipotoka kwema.
Ah, kwema. Nimeamua leo nije mashoga zangu niwapitie pitie hapa maana naona Serena msubiri mume wangu. Sijui anarudi saa ngapi.
Shoga yangu bado hatujapata, tukipata tutakupa.
Bado.
Yaani nina habari nzito shoga yangu juzi.
Mimi kama wakopesha.
Tumeenda pale bombani, tumeharibu bomba. Tumemkomesha yule bwana aliyopita. Tumesema maji maji maji.
Kwa nini sasa mmemkomesha?
Mimi nilivyosimpende ni amenikaa hapa.
Sasa nyinyi mnamchukia mtu jamani, kati mtu mwenyewe ajitafutia riziki jamani, hivi kweli?
Riziki ya nyoko. Eti riziki.
Nyinyi siwawezi mwenzangu, mna tabia mbaya. Mnamkatia hata hadi mtu bomba asichote maji.
Ah, wewe bwana kwenda bwana Ah, nenda kwa mme gani?
Yaani mume wangu mimi huyo huyo.
Mme mwenyewe mwembamba kama vile mshikaki wa kuku.
Nampenda mpaka mno.
Humo tu.
Wapi tena wewe?
Nimetoka huko nielekea.
Hebu njoo tuongee kidogo, maana sio watu wakubwa wana unaweza kuta. Hapa mtu mzima anasema mitandaoni mjumbe anatongoza wasichana. Ashura, kwani una tatizo gani? Mbona sikuelewi?
Sina tatizo lolote.
Unajua mtoto mzuri, mtoto yani una rangi ile ya Carolite ile. Kuwa na watu kama sisi tukulee kwanza. Hao boda boda watakuja kukuponza tu hapa. Mpaka wakaibe ndio ule utakuja kufa mama. Tatizo lako ni nini?
Tatizo langu mimi?
Eh. Niambie.
Sina tatizo lolote.
Ila mapozi. Pesa mimi ninayo mama. Hapa kijijini hapa. Walikaa wakajadili kwamba nani anaweza kawa nafasi ya ujumbe ili akawa hii nafasi. Mara ujumbe bila hela unajua lazima upokee rushwa. Mimi ndio mwenyewe nimeteuliwa. Na sasa hivi kamati inajadili mimi niwe mbunge sasa. Mama mera nina sasa ngoja nikupe hela. Nakupa kwanza nauli.
Ndio mpango hivyo.
Mtoto una mambo. Sasa mimi nakupa hii pesa. Hii nauli unaenda huko, ukirudi tunakutana hapa. Kwa hiyo yani hiyo haina shida mama. Vitu vingine vidogo. Pesa kwa mtu kama mimi, pesa mimi nachezea pesa asubuhi, mchana, jioni. Wewe una shida gani mtoto? Hiyo nakupa nauli.
Hebu leta hiyo hela, hela gani? Kwa hiyo una hela unafanya unataka kuonga eh?
Wewe nisipe madeni mama.
Mimi nakaa na wanangu na njaa, wewe unafanya hivi.
Unanizalilisha, unanizalilisha mama.
Kweli mwanamume una akili afu wewe kwa nini unanifanya mambo haya wewe?
Unanizalilisha mama, unanizalilisha mimi mtu mkubwa.
Hapa mtaani kila mwanamume anayekuja wewe wako, kila mwanamume anayekuja wako. Kwa nini una matatizo gani wewe? Eh?
Niambie hela yangu.
Hela gani? Ah, wewe unadai wewe hela gani? Hela gani?
Nilikuwa na hiyo ndio nataka nimlipe. Kuna nyingine?
Sikiliza, nisikilize, usinivuruge, umenielewa?
Tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke,
Nimekuvumilia sana, hapa wewe nitakutafuta kwa muda wangu.
Mbona unanizalilisha?
Wewe tuondoke. Nitakutafuta, nitakutafuta.
tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, tamaa ya mwanamke, yeah. Tulipanga tuishi wote, wewe ukaleta tamaa. Tulipanga tuzae wote, wewe ukaleta tamaa.
Za kushinda.
Ukujali
Salama mume wangu, karibu.
Asante. Ni kwema?
Kwema, za utokako.
Ni salama, sio kwa wingi na sio kwa udogo. Nilikwambia naenda kwa bosi wewe, si ndio?
Hayo uliniambia.
Nimeenda bana. Kafika moja kwa moja sehemu husika. Tumefika, nikapewa kitu cha kuja kukwambia.
Kitu gani?
wewe uliona bora uniue ili uishi mwenyewe. Marafiki na mashoga zako ndio wamekuponza wewe. Uvumilivu kidogo tu, kwa nini umeshindwa wewe? Inauma, inasikitisha sana kuona unakuwa na mtu umepanga mtengeneze maisha, alafu yeye anachukua maamuzi ya kuchukua vishawishi kwa marafiki binafsi, mashoga. Inauma, lakini unajua nilikuwa nikitafuta ili tule, tuishi, tuje tujenge familia yetu baadaye. Ni kweli.